بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الزاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. صدق الله العلي العظيم. Kwanza niwapeni mkono wa hongera na mkono wa baraka kwa munasaba wa maulidi haya matukufu ya kuzaliwa ndugu yake Mtume Muhammad. Lakini katika maulidi haya ya kuzaliwa kiongozi baada ya Mtume Muhammad, katika maulidi haya ya kuzaliwa wasii wa Mtume Muhammad ambaye ni Amiri al-Mu'minin wa Qaidi al-Ghurri al-Muhajjalin Imam al-Mashariqi wal-Magharib Asadullah al-Ghalib Sayyiduna Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Katika mazazi haya, baada ya utangulizi wa kujua namna gani amezaliwa al-Imam Ali, naomba nimzungumze Ali katika nukta tano ambazo nimeziita fadhila tano za Ali ibn Abi Talib. Ali ana fadhila nyingi, lakini katika hizi dakika chache nimechagua fadhila tano. Fadhila ya kwanza ni nasabu yake, lakini fadhila ya pili ni zaujatuhu, mkewe, lakini fadhila ya tatu ni auladuhu, wanawe, kizazi cha Ali, na fadhila ya nne ni mahabbatuhu wa muwalatuhu, ni kumpenda Ali na kumfuata Ali. Lakini jambo la tano, hizi fadhila tano zinatufunza nini? Zinatufahamisha nini? Tuanze na fadhila ya kwanza ambayo ni nasabu yake. Tukianza na nasab ya Sayyiduna Ali, naomba tusome kwa pamoja aliyoyanakili mwanawazuoni mkubwa wa Kisunna Al-Allama Al-Hindi mwenye kitabu chake kinachoitwa Kanzul Ummal na Dhakhairul Uqba, ukurasa wa 17. Na maulama wengi wametoa maneno haya, na ndani ya Nahjul Balagha mwenyewe Amirul Mu'minin anasema hivi kuhusu nasabu yake, anasema: nahnu ahlul bait La yuqasu bina ahad. Sisi ni ahlul bait, hatufananishi na yoyote. Nasabu yetu, ukifuata nasabu yetu sisi ahlul bait, huwezi ukaifananisha na nasabu ya mtu mwingine yoyote. Namna Mungu alivyotuumba sisi na akatupa, la yuqasu bina ahad, huwezi ukatufananisha na yoyote. Mmoja katika wanawazuoni wakubwa na ambaye kwa kweli alikuwa mpinzani mkubwa wa Ali, akijulikana kwa jina la Al-Jahidh, wakati akiyatafsiri maneno ya Ali haya, la yuqasu bina ahad, anasemaje? Anasema sadaqa Aliyun, nahnu ahlul baiti la yuqasu bina ahad. Taban huyo sio mfuasi wa Ali, huyo ni mpinzani wa Ali, huyo ni adui wa Ali. Anasema Ali amesema kweli, sisi hatufananishi na yoyote. Al-Jahidh anasema kaifa yuqasu biqaumin minhum rasulullah wal atyabani Aliyun wa Fatima. Vipi utaweza kuifananisha ukaichukua familia ya Ali ni familia ya kawaida? Vipi utamfanya Ali ni mtu wa kawaida na familia yake ni familia ya kawaida na nasabu yake ni nasabu ya kawaida, wakati katika nasabu ya Ali ibn Abi Talib ndani yake yuko Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nahnu ahlul bait la yuqasu bina ahad. Kwa hivyo ukichukua nasabu ya Amirul Mu'minin Ali ukaanza kuisema Ali baba yake ni fulani, babu yake ni fulani, babu yake ni fulani, tayari umeshakutana na nasabu ya Mtume Muhammad. Vipi nasabu ya Ali itakuwa ni nasabu ya kawaida wakati ndani yake kuna Fatima? Nasabu ya Fatima ndiyo nasabu ya Ali, ndiyo nasabu ya Mtume Muhammad. Lakini ndani yake wasibtani al-Hasan wal-Husain salawatullahi wasalamuhu alayhima. Katika nasab ya Amirul Mu'minin Ali ndani yake kuna Hasan, wama adraka man huwa Hasan. Ndani yake kuna Husain katika nasabu ya Amirul Mu'minin Ali. Kuna mabwana wakubwa hao. Lakini katika nasab ya Amirul Mu'minin Ali kuna Ash-Shahidani, kuna Hamza na kuna Jaafar dhul Janahaini. Nasabu ya Jaafar, nasabu ya Hamza Asadullah wa Asadu Rasuli ipo katika nasabu ya Amirul Mu'minin Ali. Nahnu ahlul bait la yuqasu bina ahad. Sio hivyo tu, katika nasabu ya Ali kuna Sayyidul Wadi Abdul Muttalib, wama adraka man huwa Abdul Muttalib. Katika nasabu ya Amirul Mu'minin Ali Saqil Hajij Abbas ibn Abdul Muttalib yupo katika nasabu ya Ali, na yuko Halimul Butaha Abu Talib salawatullahi wasalamuhu alayhim ajma'in. Kwa hivyo nasab ya Amirul Mu'minin Ali ni nasabu haifananishi na nasabu nyingine yoyote. Utukufu wa nasabu wao, utukufu wa nasabu yake huwezi ukaifananisha na nasabu nyingine yoyote, na ndiyo nasabu yake kinachotokea kizazi cha mashurafa, kizazi cha masharifu, Kizazi cha masayid kinatokea katika nasabu yake. Na ndiyo maana Umar ibn al-Khattab, baadhi ya riwaya zinatuambia ya kwamba aling'ang'ania kwenda kuoa katika nyumba ya Amiri al-Mu'minin Ali. Amiri al-Mu'minin Ali amebahatika kuwa na mabinti wengi. Umar alipambana kwenda kuposa, akaoe mmoja kati ya mabinti wa Amiri al-Mu'minin Ali. Na alipoambiwa kwa nini umeng'ang'ania lazima uoe binti ya Ali, akasema maneno yafuatayo Umar: sami'tu Rasulallahi yaqul kullu sababin wa nasabin munqati'un yawma al-qiyama illa sababi wa nasabi. Mahusiano yote yaliyopo kati ya familia siku ya kiyama yatakatika. Yauma yafiru almar'u min akhihi. Connection zote zilizopo kati ya mtu na familia zake zitakatika siku ya kiyama, na nasabu zetu zote siku ya kiyama zitakatika, isipokuwa mahusiano na nasab ya familia ya Mtume Muhammad, mahusiano na familia ya Ali ibn Abi Talib, nasabu hiyo, mahusiano ya familia hiyo hayatokatika siku ya kiyama. Kullu sababin wa nasabin munqati'un yawma alqiyama illa sababi wa nasabi. Umar akataka ende akaoe katika nyumba ambayo nasabu ya nyumba hiyo haitokatika, familia hiyo itaendelea kuwa pamoja hata baada, hata siku ya kiyama. Kuhusiana na nasab ya Amiri al-Mu'minin ambaye leo tunakumbuka mazazi yake, Qaid al-Ghurri al-Muhajjalin, Imam al-Mashariqi wal-Magharib, Asadillahi al-Ghalib, Sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Lakini fadhila ya pili ni kuhusiana na mkewe yeye. Mkewe ambaye ni Fatimatu Zahra hakuwa mke wa kawaida. Na katika haya kuna hadithi nyingi mno, lakini kwa kuwa muda hauturuhusu twende na hadithi moja tu walioitoa maulama wa kisunna na wa kishia. Katika maulama wa kisunna ni mwenye kitabu kinachoitwa Tarikhul Baghdadi, Al-Allama Al-Baghdadi, juzu ya 5 ukurasa wa 7. Na vile vile mwanawazuoni mkubwa wa kisunna mwenye kitabu kinachoitwa Dhakhairul Uqba, Dhakhairul Uqba Muhibbuddin At-Tabari, na vile vile mwenye kitabu kinachoitwa Yanabi'ul Mawadda ukurasa wa 197 Al-Qanduzi Al-Hanafi, lakini vile vile mwenye Lisanul Mizan Adh-Dhahabi juzuu ya 2 ukurasa 74. Anasema kuhusiana na Fatima mke wa Ali, uone Ahlul Bait si watu wa kawaida, na sisi tulipochagua kuwafuata Ahlul Bait ni kwa sababu ya fadhila walizokuwa nazo ambazo hazina kiumbe yoyote hapa duniani. Fatimatu Zahra kwanza, kanat sayyidatu nisa'il alamin. Mke huyo wa Ali, kanat sayyidatu nisa'il alamin. Sayyidatu nisa'il alamin, yani mwanamke bora, mwanamke mtakatifu kuliko wanawake wote duniani, kuliko Maryam al-Adhra, kuliko Khadija al-Kubra, kuliko Asiya bintu Muzahim. Wabora wao na wa kwanza wao kwa fadhila ni Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha.
Ibn Abbas ridwanullahi ta'ala alayhi anasema, lamma zaffa an-nabiyyu Fatimata alayha salam, baada ya Fatima kuolewa, kufungwa ndoa, ikaandaliwa siku sasa ya kupelekwa kwa mumewe, yaumu zifaf. Siku anapelekwa kwa mume Fatimatu Zahra, kana qudamuha, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndio alikuwa mbele. Hebu angalia huo msafara. Fatimatu Zahra anapelekwa nyumbani kwa mumewe, mbele aliyetangulia ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kana qudamuha wa Jibrailu an yaminiha, na Jibrail alikuwa upande wa kuume, wa Mikailu an yasariha, Mikaili yupo kushotoni. Wa 70,000 malakin min waraiha. Haitaki salawatu hiyo. Na malaika 70,000 wako nyuma, min warai Zahra, wanamsindikiza Zahara anapelekwa nyumbani kwa Ali. Mbele yuko Mtume Muhammad, wama adraka man huwa Muhammad. Kulia yuko Jibrail, kushoto yuko Mikail, nyuma malaika 70,000 yusabbihuna Allah wa yuqaddisunahu hatta talaa alfajru. Takarike njira simba nyejera nema wima. Wa yuqaddisunahu, mbele yuko Mtume Muhammad, kulia yuko Jibrail, kushoto yuko Mikail, nyuma malaika 70,000. Maulati Zahra yuko katikati na Asmaa binti Umais kungwi wake, kwa lugha nzuri ya kueleweka, msindikizaji wake, anamsindikiza kumpeleka kwenye nyumba ya mumewe. Si mtu wa kawaida. Mume na mke si watu wa kawaida. Huyo ndiye mke wa nani? Ndiyo mke wa huyu aliyezaliwa siku hii ya leo, Aliyun salawatullahi wasalamuhu alayhi. Haya, lakini fadhila nyingine tuishilie hapo kulingana na muda, ni jambo la watoto wake, wanawe Hasan na Husain, Al-Imamu Al-Hasan wal-Imamu Al-Husain. Kwa riwaya Al-Imamu Tirmidhi, mwanawazuoni mkubwa wa Kisunna, Kanzul Ummal Al-Muttaqi Al-Hindi, mwanawazuoni mkubwa wa Kisunna, Usudul Ghaba, Tahdhibu Tahdhib, ni vitabu vya ndugu zetu Ahlus Sunna hivyo vinatueleza ya kwamba katika maneno aliyoyasema Mtume Muhammad kuwaishiria watoto wa Ali, alisema maneno yafuatayo: Al-Hasan wal-Husain sayyida shababi ahli al-janna. Haitaki salawatu hiyo. Hasan na Husain ni mabwana wawili, sayyida ahli aljanna, ni mabwana wawili wa shababi ahli aljanna, afwan, ni viongozi wawili wa vijana wa watu wa peponi. Vijana wa watu wa peponi, nani viongozi wao? Nani mabwana wao? Nani watu bora kuliko yoyote peponi? Ni Al-Hasan wal-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhima. Katika riwaya nzuri, nikihitimisha maneno yangu haya ya fadhila, ni riwaya nadhania wengi bado hamjawahi kuisikia.
Ni riwaya aliyoitoa iliyotolewa na maulama wa Kisunna akiwemo mwenye Tarikhu al-Baghdadi, lakini vile vile mwanawazuoni mkubwa Al-Hanbali kwenye kitabu chake At-Talabu wa Ghayatu Sual ananakili hadithi kutoka kwa Ibn Abbas. Anasema Ibn Abbas, nilikuwa mbele za Mtume Muhammad, wa ala fakhidhihi al-aysar ibnuhu Ibrahim, na kwenye paja lake la kushoto amemuweka mwanawe Ibrahim, na paja lake la kulia amemuweka Hussein. Akawa mwenyewe Mtume mara anambusu Ibrahim, mara anambusu Hussein, mara anambusu huyu, mara anamkumbatia huyu. Jibraili akashuka akamwambia, ewe Muhammad, hakika Mwenyezi Mungu anakusalimia, inna Allaha yuqri'uka salam. Lakini Mungu anakuambia hivi, lastu ajma'uhuma lak, mimi sintokukusanyia Husaini na Ibrahim, mmoja nitakuondolea. Lastu ajma'uhuma lak fa afdi ahadahuma bisahibi, mtoe kafara mmoja kwa ajili ya mwenzake. Fanadhara ila waladihi Ibrahima wabaka, akamwangalia mwanawe Ibrahimu akalia. Wanadhara ila al-Husaini wabaka, alafu akamwangalia Husaini akalia. Alafu akasema, hakika Ibrahim mama yake ni ama, mama yake ni kijakazi. Ibrahimu akifa atakayehuzunika ni mimi tu na mama yake. Wa ummul Husaini Fatima, mama ya Husaini ni Fatima, baba yake ni Ali ambaye ni ibnu ammi. Lahmuhu min lahmi, damu yake ni damu yangu, nyama zake ni nyama zangu. Wa damuhu min dami. Wa mata mata hazinat alayhi ibnati, Husaini akifa Fatima atahuzunika, ibnu ammi Ali atahuzunika, na mimi mwenyewe nitahuzunika. Potolea mbali, acha afe mwanangu Ibrahim nihuzunike mimi na mama yake, lakini nsimuhuzunishe Ali, nsimuhuzunishe Fatima, nsimuhuzunishe Hasan. Acha afe mwanangu. Uathiru huzni ala huznihima ya Jibrail taqbid Ibrahim. Ibrahim, Jibril, wewe mchukue Ibrahim, usimchukue Hussein. Fadaituhu bi Ibrahim, nimemtoa Ibrahimu kafara kwa ajili ya Husaini. Qal, tarikhi inasema faqubida ba'da thalath, baada ya siku tatu Ibrahim akafa. Fakana an-nabiyyu idha raa al-Husaina muqbila, akawa mtume akikaa Husaini akija, qabbalahu, anamkumbatia, anambusu, anamwangalia vizuri, anamnusa mwili wake, harufu yake, alafu anasema maneno yafuatayo: fadaituhu bibni Ibrahim, nimemtoa kafara mwanangu Ibrahimu kwa ajili yako wewe. Haitaki salawatu hiyo. Fadaituhu bibni Ibrahim, nimemtoa kafara kwa sababu ya mwanangu Ibrahim. Hapa panahitajia utulivu wa hali ya juu kusherehesha hii hadithi ilivyokuwa nzito, na ndio maana utaona tukio la Karbala na umuhimu wa Hussein.
Kamba Mtume alimtoa mwanawe kafara ili abakie Husain ibn Ali. Ama kuhusiana na nukta yetu ya mwisho, kuhusiana na kumpenda Ali na kuwapenda watu wa nyumbani kwake na kukipenda kizazi chake, maneno katika mlango huo ni mengi mno, lakini na kuchukulia riwaya moja ya haraka haraka kutoka kwa Ibn Umar, Mtume anasema man ahabba aliyan qabila Allahu minhu salata, yoyote mwenye kumpenda Ali, Mungu swala yake huikubali, wasiyama, na funga yake na kisimamo chake. Yoyote anayempenda Ali, Mwenyezi Mungu humkubalia dua yake. Ehe, yoyote mwenye kumpenda Ali, Mwenyezi Mungu humpa kwa kila mshipa aliyokuwa nao kwenye mwili wake madinatan fil janna, mji ndani ya pepo. Ehe, yoyote mwenye kumpenda Ali, amina minal hisab, atasalimika na kuhisabiwa. Yoyote mwenye kumpenda Ali, minzani yake itakuwa nyepesi. Yoyote mwenye kumpenda Ali, kuvuka katika sirati itakuwa jambo jepesi. Mwisho, ala wa man mata ala hubbi ali Muhammadin fa ana kafiluhu bil janna. Kwa nini tuogope kufa? Kwa nini? Yoyote mwenye kumpenda Ali, mwenye kuwapenda Ahlul Bait, ana kafiluhu bil janna, mimi ndiyo namdhaminia kwenda peponi. Nukta ya mwisho ya tano, hivi hizi fadhila nyingi hizi zinatufahamisha nini? Zinatufahamisha mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kwamba kumbe sisi tuliochagua kuwafuata Ahlul Bait akiwemo Ali, tunafuata watu wa kisawasawa. Lakini jambo la pili, la yuqasu bihim ahad, sisi tunaowafuata Ahlul Bait na kuchukua dini yetu kutoka kwa maimamu 12 ambapo ni kizazi cha Ali, tunachukua dini yetu kutoka kwa watu ambao huwezi ukawafanisha na mtu mwingine yoyote. Haitaki salawatu hiyo. Lakini jambo la tatu, annajahu fi mutabaatihim wa muwalatihim. Madua yoyote anayewafuata Ahlul Bait, anayechukua dini yake kutoka kwa maimamu 12 akiwemo Ali, huyo amefaulu. Hatuna sahaba yote anasema mimi nakudhaminia pepo, hakuna huyo. Yupi? Katika maswahaba wote wa Mtume Muhammad hakuna anayesema mimi nakudhaminia pepo. Amirul Mu'minin Ali, Ahlul Bait wanasema ukiwafuata wao, ukiwapenda wao, fa ana kafiluhu bil janna. Lakini jambo la nne, ndugu zangu wapendwa, ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wasiokuwa Waislamu, kuna mizozo mengi. Huyu anasema tumfuate yule, huyu anasema tumkalidi yule. Angalieni kwa makini, mimman taakhudhu dinak, dini yako unaichukua kwa nani? Dini yako unaichukua kwa nani? Je, unaichukua kwa watu hawa ambao ni twahara, hawakosei, wako sawasawa, au unachukua kwa yoyote? Kuwa makini. Jambo la tano, arkanul qiyadati kulluha fihim, misingi ya uongozi na misingi ya utawala yote wako nayo Ahlul Bait alayhimus salam. Msingi wa kwanza ni elimu. Wao wana ilmu kuliko yoyote, na ndio waliosimama kwenye mimbari wakasema saluni Kabla an tafqiduni, Ali na watoto wake, niulizeni kabla sijakufa. Manyema mmoja akafanya kiherehere, akasimama akasema saluni kabla an tafqiduni, niulizeni kabla sijakufa. Akasimama mwanamke mmoja akampiga swali, akaanza kubabaika, hajui aende wapi wala arudi wapi. Haitaki salawatu hiyo. Kwa hivyo nguzo za uongozi wako nazo. Kwanza wana ilmu, lakini wana hikma, busara iko kwao. Faman arada al-ilma wal hikmata falyatiha min babiha, mwenye kutaka ilmu, kutaka hikma atazipata kupitia kwa Ali na watoto wake. Lakini nguzo ya tatu ni ashajaa. Hapo kwenye ushujaa hatuna muda. Ashajaa, hapo kwenye ushujaa hatuna muda. Sifa ya uongozi. Lakini sifa ya mwisho ni attaqwa, ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka ya mazazi haya ya al-Imamu Ali, kwa baraka ya maulidi haya ya al-Imamu Ali, Mwenyezi Mungu tunakuomba utusamehe madhambi yetu yote tuliyoyatenda, yale madhambi makubwa na yaliyokuwa madogo. Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe kinga kuanzia siku hii ya kuzaliwa Ali mpaka mwakani, tusikukosee, tusifanye dhambi lolote dogo au dhambi kubwa ya Rabbal Alamin. Kwa baraka ya kuzaliwa Ali, Mungu wale tuliowadhulumu utukumbushe ya Rabbi, tuweze kurudisha yale ambayo tumewadhulumu. Tunakuomba ya Rabbi kwa baraka ya mazazi ya al-Imamu Ali ibn Abi Talib, kwa baraka ya mazazi ya Mtume Muhammad, mazazi ya al-Imam Ali, Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi utupe afya njema ya Rabbal Alamin, utupe uzima katika uzima wako. Kila aliyekuwa na maradhi, kwa baraka mazazi haya Mwenyezi Mungu muondolee maradhi aliyokuwa nayo. Kwa baraka ya mazazi ya al-Imam Ali na maulidi ya al-Imam Ali, Mwenyezi Mungu tunakuomba tufungulie milango ya riziki ya Rabbal Alamin. Utupe riziki iliyokuwa pana na iliyokuwa ya halali. Utuondolee ya Rabbi kuombaomba na umaskini na udhalili. Utupe uwezo ya Rabbi, sisi ndio tutoe khumsi, tutoe zaka na sadaka ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile ya Rabbi kwa baraka ya mazazi ya Imam Ali utulinde ya Rabbi kwa macho yako mawili ambayo hayalali. Lakini mwisho Mungu tunakuomba utupe taufik, utupe baraka ya Rabbi. Maimamu hawa siku zote wawe na sisi na watutangulie mbele katika mambo yetu. Lakini wale wote waliotangulia mbele za haki, akiwemo shekhe wetu Shekhe Ali Juma Mayunga ambaye tumemzika jana, dada yetu Fatma Mwiru na ndugu zetu waliozikwa Sungwi na sehemu nyingine, Mwenyezi Mungu kwa baraka ya mazazi haya makaburi yao yafanye ni mabustani katika mabustani ya peponi, na wala usiyafanye makaburi yao ya Rabbi ni mashimo katika mashimo ya motoni. Na kwa baraka walikuwa wakimpenda al-Imamu Ali, tia nuru ya Ahlul Bait katika makaburi yao. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim, birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Farij alaina jami'an wa ala kafatil muslimin, farij alaina jami'an wa ala kafatil mu'minin, farij alaina jami'an wa ala kafatil hadirin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin, ma'a as-salawati thalatha marrat ala hubbi az-zahra bi'a'la aswatikum.